Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Yes, bana kaka Aida, nikikwambia kwamba mimi mtu anapigika na kuwa anajiamini kwa 100%. Tekniki za kibiashara lazima zihusike. Eh bana sisi tunaendelea na shughuli yetu kwenye show yako pendwa kabisa. Hivi ni kweli. Mimi naitwa Motown Sanya Nembo mtaa Kitaki na Mishe Kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. And let's go, leo tunaenda kumfanya mtu kitu ambacho yeye mwenyewe hatuamini macho yake. Oi. Sijui Nembo wa mtaa na wanayo wa mtaa. Au sio bwana? So niko na wanangu afu tunatengeneza setup moja bovu sana. Afu tunaelekea kwa MC BALAA. Unaelewa? Na kukumbusha Abdi Shoes miguu mikali OG. Unampata Abdi Sneaker kwa viatu vikali vya Kinyamwezi mjini Kariakoo pale. Anakufanya vile ambavyo unataka kuwa na viatu vikali OG kutoka kwa Abdi Sneaker. So hii inakosekana vipi? Napiga nguo kali kutoka kwa Oscar Fashion, afu viatu vikali kutoka kwa Abdi Sneaker. Oi, mwanangu Oscar, popote pale ulipo anakuletea mzigo. Sisi tunafanya kile ambacho kinatakiwa. Oi, Jako. Efa, kama unaenda pale kwenye gari tunaondoka sisi, hatuna muda. Pita mbele hapa Jako, unakuwa muoga muoga Jako. Ai bwana, wako na watu waoga waoga. Bwana huyo hapo anaitwa Jako, anaenda kwa mambo ya sound. Sasa sauti yoyote itakayotokea hata kikombe kikidondoka inabidi aeleweke. Anaingia pale Jako, au sio bwana? Na mpaka nikuite Uncle P tena, bwana unabidi uende bwana. Aitwa Uncle P ndo katika hii setup yetu tuna watu wafupi wawili. Sasa nyie mta discuss wanalingana kwenye kimo. Uncle P huyo hapo producer, sio? Anazama ndani. Anaitwa Romy 255. Huyo hapa huyu. Zama ndani mdogo wangu. Au sio bwana? Anaitwa Baba Naye huyo hapo. Ndio tunaingia hapo. Anaitwa Baba Naye huyo hapo. Twenzetu mdogo wangu. Nenda basi. Unapenda kushuti. Unapenda kushuti, unajifaa kama jua ulijali, au sio? So tunaenda zetu kwa MC BALAA, tunaanza naye kwenye segment yetu ya kwanza kabisa. Tunaenda kumchapa tukio. Sasa wewe unajua nini ambacho kinaenda kutokea? Wewe mwenyewe uelewi. Kwa hiyo tulia hapo hapo ili uelewe. Wesanya.
Kwani mimi nimekufuata wewe?
Wewe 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 umetumwa.
Nimetumwa na nani? Nimetumwa na nani?
Umetumwa. We nani?
Ya nini? Anamalizaje kipindi?
Wewe umesikia?
Kwa nini nisiongee?
Leta simu yangu.
Kwa nini nisiongee? Kwa nini nisiongee? Wewe nani?
Wewe umesikia?
Wewe nani? Kwa nini nimekufuata wewe?
Naharibu interview, simu yako nachukua na kupiga, afu nenda polisi, nenda kokote, ngoja nikuonyeshe kama mimi chizi. Subiri. Kwangu subiri bwana. Subiri bwana.
Mimi ndo naogopa kupigwa. Hii mimi naogopa kupigwa. Eh? Hapa mimi ndo nishafika. Hapa ndo nishafika, si ndo kwa Msiba.
Leo tupo na MC BALAA. Ndugu yangu, mambo ni aje?
Mungu anasaidia kabisa.
Shwari kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi bwana, kwa upande wangu ningependa kidogo twende kwenye kazi zako.
Ndio.
Mi kazi ya mwisho ambayo naifahamu nadhani ni Wivu.
Ya wivu.
Wivu. Hivi ndio ilikuja Sofia, baadaye ikaja ni polisi ilianza, ikaja Sofia, alafu ikaja Wivu.
Ya ilikuja, ilianza polisi, ikaja Sofia, baada ya Sofia nikaachia Konda. Konda, baada ya Konda ndo nadhani
Ikaja Wivu.
no umeme. Ya umeme, kuna nyingine niachia inaitwa umeme, ile tatizo umeme.
Aha.
Tatizo umeme. Luku bado ipo umekatika umeme. Ya niliacha kwa ajili ya kipindi kile cha umeme, umeme wanakata na kurudisha na nini na nini hivyo. Kwa hiyo nikaamua kuachia kama bonus track. Na baada ya hapo kuna ngoma nyingine pia nikaachia Mafuriko. Mimi kwa sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu hela naiona na nyimbo zangu zinakwenda.
Hela inaonekana?
Ya hela naiona na nyimbo zangu zinakwenda.
Hela inaonekana.
Yaani mpaka nakwambia nashukuru Mungu kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa sifahamu chochote na hata pesa zangu nilikuwa sizioni. Na ndio maana hata ile inakuja, nyimbo yangu inakuja ile na mchumba mbona uto.
Ile mimi hela yake sijaiona kabisa. Sababu hata kipindi naachia nilikuwa sijui kuhusiana na mambo haya ya digital platform, yani sijui kama kuna kuweka nyimbo kule unapata hela, wala sijui kama YouTube inaingiza hela, wala nilikuwa sifahamu chochote. Nilichokuwa nafahamu mimi tu nitoe kwanza nyimbo iende, watu wanifahamu, nipige show, nipate na hivyo.
Show. Alafu na ni show, yani wewe ulikuwa unalenga kwenye show.
Na kipindi kile kwa sababu bado sijafahamika, unajua ninakuja nilikuwa sijui kama itakuja kuizi, kwa hiyo nilikuwa
Hapa anapokaa. Ngajua nimekosea nyumba. Eh?
kwa
Mimi nina shida na MC BALAA jamani, sina shida na nyinyi.
Eh?
Anafanya interview. Nina shida na MC BALAA, sina shida. Kwani si ndo hapa anakaa, yupo hayupo? Yupo hayupo?
Dada.
Nina shida naye na MC BALAA. Sina shida na nyinyi. Nyinyi nani yeye ndo ananijua? Kwani nyinyi kina nani?
Director vipi?
Bebe.
Dada. Samahani basi kwamba tupo kazini kidogo.
Nina shida na MC BALAA, sina shida na nyie. Kiutaratibu nini?
sijui
Nisogee wapi? Nisogee wapi kaka? Niende nje vipi? Kwani mimi nimekufuata wewe?
wewe. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe subiri, subiri, subiri kwanza, subiri, subiri.
Unamfahamu?
Yaani
Wewe Jaxi kaa chini. Wewe umetumwa.
nimetumwa na nani?
Umetumwa.
Nimetumwa na nani?
Umetumwa. Yaani huna hata aibu.
Sina hata aibu ya nini?
We nani?
Aibu ya nini? Anamalizaje kipindi?
Wewe umesikia?
Kwa nini nisiongee?
Hebu subiri kwanza.
Kwa nini nisiongee? Kwa nini nisiongee?
Subiri.
Wewe nani?
Wewe umesikia?
Wewe nani? Kwa nini nisiongee?
Subiri, subiri.
Eh?
Subiri kwanza, Tibu subiri.
Wewe nani sasa?
Subiri, subiri, umesikia?
Aya, nipishe niongee na muhusika.
Subiri kwanza, Tibu subiri, subiri.
Toka.
Umesikia? Subirini kwanza. Ah, MC subiri, subiri, subiri. Subiri kwanza, subiri kwanza, umesikia bro? Subiri, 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 subiri.
Ili umesikia?
Subiri, subiri, subiri.
Hilo dogo.
Subiri. We, shida nini?
Shida yangu mimi nakutaka wewe.
Unanitaka mimi, unanijua?
Nakujua vizuri sana.
Wewe unanijua mimi?
Nakujua vizuri sana.
Sasa sikia.
Tangia mwaka juzi kwenye show yako ya Mbeya tumebadilishana namba mimi na wewe.
Subiri sasa, nisikilize. Sasa nisikilize sasa.
Tumetoka hapo tunawasiliana vizuri.
Nisikilize sasa.
Naomba kwanza mnisikilize. Tumetoka hapo nawasiliana vizuri na wewe.
Hebu ngoja kwanza bro, bro.
Waandishi wa habari mimi hamnihusu. Mimi nataka nimalize. Mimi niko na dili na huyu.
Umesikia? Subiri kwanza Tibu. Hebu nisikie.
Interview gani? Sitaki interview, mimi na dili na huyu. Nyie vipi?
Oa.
Nimewakuta haijalishi, lakini sina shida na nyinyi. Sina shida na nyinyi. Mimi si ndo hapa, kwani hapa si ndo anapokaa huyu?
Basi kidogo hapo. Eh?
Basi barida nuna pale.
Siwezi kukaa huko, niache.
Tibu subiri, subiri, subiri. Subiri, subiri njoo. Wewe
Sitaki, njoo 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 hapa.
subiri, wewe umetuma unanifuata mimi? Sasa sikia.
Sijatumwa, sijatumwa, sijatumwa.
Subiri kwanza, subiri.
Mimi mpaka nafika hapa nimekufuata wewe.
Naharibu interview, simu yako nachukua na kupiga, afu nenda polisi, nenda kokote kuja nikuonyeshe kama mimi. Subiri. Unakuja kuniharibia mimi nyumbani kwangu. Subiri kwanza. Subiri bwana. Wewe sio. Wewe subiri, subiri. Subiri. Wewe vipi?
Sasa mimi ndo naogopa kupigwa.
Subiri kwanza.
Hii mimi naogopa kupigwa.
Baba subiri.
Eh? Tatizo nini?
Subiri kwanza, msinishike basi.
Tatizo ni huyu.
Oa msinishike.
Kafanyaje?
Oa msinishike. Oa subiri kwanza, mjui mimi napitia nini, mjue kwenye maisha yangu mjue.
Kwani kafanyaje?
Hebu subiri kwanza. Oa mtafutaji, oa mtafutaji, oa mtafutaji, oa mtafutaji.
Tumalize, tulikuwa tumalize interview.
Wewe subiri Jackson.
Mbona ilikuwa simple?
Jackson akiondoka huyo, akiondoka huyo.
Niende nje vipi? Niende nje vipi? Nafikaje nje?
Wewe umetumwa.
Nafikaje? Mimi sijatumwa. Sasa nimetumwa na nani? Mimi nimetumwa na nani? Mimi sijatumwa. Yaani naendaje nje vipi? Naenda nje vipi? Wakati sijamalizana na muhusika. Sijamalizana na muhusika, naenda nje vipi?
Sasa mtu wa kike si wanaume kwetu wanatushinda vipi sisi mwanangu? Sio ni mwanamke mmoja, wanaume tuko sita, tunaongea jambo naongelea.
Subirini basi kwanza niongee.
Sitaki. Yaani mnanitoaje? Hapa mimi ndo nishafika. Hapa ndo nishafika, si ndo kwa MC BALAA. Ehe.
Hapa.
Nimesema nataka kuongea na muhusika dada. Wewe usiki chochote kwenye issue yangu mimi na MC BALAA.
Sasa mbona naambia nini? Unajua mimi naambia nini? Mwanangu mimi na afu na wingi. Unajua juzi nimetoka kucheza michezo hii. Sio kuja demu tu. Unajua mimi mpaka wezi unajua anakuja. Afu mademu ah. Wewe umemwona huyo? Huyo aondoki, afu aende hata Oysterbay. Subiri. Wewe subiri.
Yako.
Huyo aondoki, aondoki, aondoki.
Hebu basi. Tulia mtafutaji.
Yaani umemwona?
Umesikia?
Huyo aondoki faza, afu aende kokote.
Umesikia jeshi? Umesikia jeshi? Umesikia jeshi?
Aende kokote, aende.
Umesikia jeshi?
Aende. Achana naye.
Oh, kuna michezo bwana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa huyu mwanamke sio wanaume wote ndio vipi mwanangu?
Huyu yupo ndani. Umesikia? Umesikia basi? Yupo ndani.
Yaani kwamba sikia, huyu mwanamke mmoja.
Yupo ndani.
Mwanamke yuko kwetu sasa anatokaje na wewe?
Huyu mwanamke mmoja sisi hivi sio wanaume wote hapa, afu mwanamke mmoja.
Polisi anakuja.
Huyu kweli hatoki.
Nisikilize.
Huyu hatoki.
Ngoja niongee kitu, nisikilize.
Hatoki huyu.
Naomba niongee kitu. Chibu niachie. Sifanyi vurugu zote, naomba niongee kitu. Jua kali, naomba niongee kitu. Umesikia? Kwamba vipi?
Huyu hatoki.
Subiri.
Ngoja, huyu yupo ndani.
Nisikilize, nisikilize.
Huyu yupo ndani, sisi wanaume wote hapa.
Umeona? Wale hata akienda polisi anatolewa.
Ndio maana kwambia sisi wanaume wote.
Sasa yule mimi namalizana naye afu yeye aende polisi.
Ngoja kwanza wote wanaume hapa.
Namjua huyu alikuja Mbeya kwenye show.
Twende ndani.
Nimetoka Mbeya kwenye show tukabadilishana namba hivyo tukawa tuna.
Twende ndani basi, twende. Sifanyi vurugu bwana, twende ndani. Twende ndani basi, twende na oh, blaza mimi napitia magumu, mimi nimepoteza hela zangu mjue kibao.
Sawa ndio. Sawa bana.
Nimepoteza hela zangu kibao kama hawa.
Sasa atwende hivyo. Atwende hivyo. Umesikia? Wewe umesikia huyu?
Umeona huyo? Mimi najua huyu katumana naye.
Sasa mtu atakuharibia mbele ya serikali? Kamera tukiwa naanza sisi kamera zilikuwepo zikaona ziazimwa.
Ndio maana mimi ndio maana nimewaambia rekodini sababu najua.
Kamera zinaona. Sasa wewe mtu anakuharibia vipi?
Hebu nisikilize.
Yaani kwamba system ipo kwetu tena itushinde. System ipo kwetu afu itushinde.
Anagonga hodi nani?
Yaani system ipo kwetu afu itushinde haiwezekani, yaani kwamba lazima katika hali ya kawaida.
Waje?
Yaani system ipo kwetu alafu itushinde.
Wa vipi?
Huyu yani kwamba lazima tumtulize.
Bala vipi?
Yaani lazima. Huyu yani
Kiza mwanao.
Vipi tena?
yaani lazima.
Umeweka vizuri.
Vipi tena tali yangu?
Nyausho.
Wamfanya nini? Hebu njoo. Njoo kwanza, njoo. Ah, sasa mimi si mwana. Ah, ngoja niongee naye kwanza. Njoo. Kuna nini? Kuna nini? Sisi wametoka nje hapa. Kuna shughuli gani?
Sikia. Umeona vitu hivi kaka? Tuambia nini? Mimi napitia magumu sana.
Kuna shughuli gani? Ah, mwache. Askari.
Huyu demu kumtuma una.
Dem gani tena?
Wewe alikuja ndani.
Kwani hao wametokea wapi?
Najua kuna vitu ambavyo vipo, unajua kwamba
Hebu njoo tuongee kwanza. Hapa nje sio sawa.
nisikilize bro, nisikilize.
Hapa sio nje.
Nisikilize tu.
Hapa sio sawa.
Nisikilize. Yaani mbali tukiletana usanii, si unajua kuna vitu inabidi tupangane yani.
Maisha yetu.
Si unaelewa. Sasa unajua kama nikaja kugundua kwamba hii hapa michezo au vipi? Inakuwa kama hivi, inakuwa ukamu bwana brother. Si unajua bwana. Huyo demu katumwa anataka kujua, kaja mwenyewe humu ndani.
Njoo sasa tuongee. Njoo tuongee.
Oa mimi nampasua mjue.
Ah, usimpige bwana. Ah, kiaskari bwana. Ah. MC bwana, sikia bwana.
Baridi ngoja.
Sikia MC. Ngoja bwana.
Sema mnarusha, sema machizi bwana.
MC. Ngoja.
Wewe kama kipindi mnarusha. Wewe kama kipindi ujue mnarusha.
MC sikia bwana.
Msikize basi Tanya basi.
Si bwana show yetu hivi ni kweli bwana utani hapa prank bwana mieyusho.
Hebu msikize mwanao. Na umeongea naye juzi.
Ndio bwana sawa.
Ah, usifanye hivyo bwana. Hii ni show bwana. Wewe mwanangu, wewe ulitaka interview nikakwambia utapiga kwenye hivi ni kweli.
Nisikilize bwana. Nisikilize basi, sawa sawa sawa, nisikilize sawa.
Ah, wewe mwanetu bwana. Ule tumempanga hata dada anajua bwana.
Sawa basi nisikilize, nisikilize.
Ah, sasa usiwe hivyo bwana.
Nisikilize ila mmesikia, nisikilize.
Wewe mwanetu bwana.
Mablaza, inabidi mbona mimi nipangeni nature atakuja mtu kuumia, huyu atakuja kuumia, si unajua hapa.
Asifanye chochote. Ah, kweli, basi ilikuwa ni utani bwana.
Yaani mimi nipangeni, unajua mimi kama kipindi mimi naelewa.
Sasa sasa hiyo sikia sasa.
Mimi siwezi kukataa kwanza biashara. Wewe umeona? Atakuja kuumia, unajua wewe atakuja kuumia wewe mwanangu, mimi sikuficha ataumia, mnajua.
Hatuwezi kukupanga. Tulikuwa tunatania bwana.
Huyu ataumizwa, huyu ataumia mjue huyu.
Tulikuwa tunatania bwana. Ah bwana.
Asiniletee sanaa ujue kwenye banda la video, ujue hapo mimi mwenyewe maisha yangu nishapitia magumu, anajua.
Ni utani. Ni kipindi cha hivi ni kweli pranki.
Asiniletee sanaa ujue. Ah, sasa
Sasa waga tusemi. Ah, usifanye hivyo bwana MC, we mwanangu bwana.
blaza, sawa kaka, mimi naelewa moto, kaka, mimi nakuheshimu sana.
Sikia basi, we mwanangu. Sasa mwanangu nisikize.
Wewe usimpigia juzi, ulimpigia sana juzi.
Nisikilize, nisikilize. Sawa bro, nisikilize sasa.
Hii kipindi chetu ukijui.
Nisikilize sasa. Ah, kaka.
Leo tumekubamba tu mwanangu, we mwanangu.
Motown sawa.
Ni michezo bwana.
Mimi naelewa, nisikilize, mimi naelewa, ila umeona.
Eh bwana.
Ila umeona.
Yaani nimekuelewa.
Alafu sasa yule pale anachokuja kingine. Mimi umeona kwamba nyewe umeona, ndio maana mimi niliwasikiliza nyewe kwamba nyewe watu ungenikonyeza bro.
Yeah. Yeah.
Mimi ningekuelewa.
Ningeelewa.
Wewe umekataa.
Yeah.
Wewe umekataa.
Yeah.
Wewe ukaja kufanya
Ah, ukajua kweli.
Okay.
vurugu.
Vurugu.
Vurugu hapo nimekubamba. Sasa sikia.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Eh.
MC.
Matukio haya yashanitokea kama mawili mimi.
Ah.
Si unaelewa?
MC.
Umndani watu kibao wanakuja muda mwingine watu wezi, si unajua mshajua vitu kibao unajua mndani.
Yeah. Na kweli. Hapa kweli si hapo nakubali tumekosea.
Nakuchana shua mwanangu.
Yaani yaani 100% bro.
Ah, subiri. Sasa
Sasa ngoja nikwambie kitu.
Sikiliza ngoja.
Nisikize mimi mwanao.
Hii show yetu inaitwa Prank ya hivi ni kweli.
Mimi naelewa.
Atumpa ngoja sasa, si umeshaiona?
Anaelewa, anaelewa. Kwani
Najua mimi ningekuja ungejua tunashuti hivi ni kweli. Kwa hiyo tunachokifanya lazima tumtague na kuelewa.
Yeah. Sikia. Kaka.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya ili tukudake lazima tungemtanguliza mtu kama vile, lakini wewe nimekuelewa kwa pointi yako, ila hii ni show tu
point yako
Umeona huyo? Kuna watu dami kati hasira.
bana. Basi basi yaishe bana.
Kuna watu hawajawakuta wanangu angechomwa kisu hapa afu mimi mngenigia mamangu na hapa ulizeni, ulizeni wote alonzunguka angeumia huyo demu angeumia afu kutokana na nini kwanza?
Tuulize basi.
Cha nini kwanza? Mimi sina pigo hizi, si unaelewa?
Tofauti huo aloleta yeye tofauti.
Tuulize basi.
Si unaelewa? Si unaelewa brother?
Sema umesikia faza?
Ngoja Faza.
Twende ndani.
Afu yeye anakuja kupimia, si unajua?
Kweli.
Ishakuwa vipi?
Tunaelekezana sijui kwamba vipi?
Yeah.
Yaani kama unajua kama tukio mtu unaeleza bwana tunapiga tukio fulani.
Next time yani tunafanyaje? Yes.
Kutokana na kuna wengine yani umeelewa?
Kwa tunaweza tukasema afu watu wakafanya fresh.
Mimi hata mmoja hapa angenikonyeza kwanza.
Au mimi ningekwambia wao wanangu hao
Mimi ningefanyeje?
Sababu huyo alishaingia namna gani gazabu bwana.
ungejua. Ila wengine hawa tungewapata kupitia wewe.
Kweli.
Kwa sababu angempiga kisu ingekuwaje sasa?
Yaani mimi si mind brother, ila mwanangu mimi sikufichi lawama.
Angemfunga ungekuwa vipi?
Yaani hizi lawama.
Ah, huyu kamaindi, huyu kamaindi, mimi nimemaindi, wewe nimemaindi
So waulize ajuzi vizuri. Yaani lawama, unajua
MC.
itakuwaje?
Hawezi wanakuja hivi hivi, mtu anakuja anajifanyia mwisho wa siku mizozo kama hivi TV
Yeah, kwa
Azingua ujue.
uione.
yes.
Kweli.
Si unaelewa?
Kweli.
Hivi hivi
Yeah.
Kipindi bwana.
tunagombana hivi baba, tulia
Vipindi ndo
Tulia
tulia, baadaye
mnakuja kumuua
tulia.
TV uione. Si unaelewa?
mtu ujue.
Baadaye uone kitu fulani, simu hazionekani.
Kweli upo sahihi.
Si unaelewa?
Sio.
Kwa lazima tunafanyaje, tunapangana.
Ndio anasema mimi ulivyosema swala kupangana
Tunapangana kweli. Kweli.
Kwa mfano sasa angekuta watu wengine nisingeamaki mimi.
100 yeah.
Kanikuta nimeamaki kwa sababu mimi niko na ndugu zangu. Nisingeamaki mimi angeibuka kuamaki mtu mwingine.
Angamaki mtu mwingine.
Mablaza mimi sio fichi, hata polisi hapa mngeita.
Angemzingua kweli.
Umeona hivi?
Kweli kwa yani ile tukio ambalo pengine tumelifanya ni ambalo
Hivi hivi hapo najifanya sijui nini. Vifaa vyangu vya studio full blaza, full.
hivyo hivi. Hivi hivi.
Vifaa full vya studio full, vifaa full.
Da.
Kuanzia kioo, monitor, sound card, mic.
Hapo nakuelewa kwa nini una mind.
Mimi lazima ni panic blaza. Afu mimi muziki maisha yangu, sijui unaelewa.
La hiyo nimeielewa. Hiyo nimeielewa.
Kaja demu hivi hivi, unajua hivi hivi mizozo hivi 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 blaza hivi hivi, si unaelewa hivi hivi mizozo hivi hivi.
Hapo sasa nimeielewa. Hapa sasa ndo nimemuelewa Jona.
Afu vikapotea vitu, si unaelewa? Afu lama mimi nikaenda hadi Oysterbay, tumefikishana hadi polisi, si unaelewa hivi hivi. Na ndio maana mimi nikamwambia umemuona huyu mimi asingeenda polisi, asinge wapi, afu angenieleza mimi mwenyewe.
Wale kwa hatoki yani.
Kwanza angelala na mimi wiki nzima, si unaelewa? Afu kwanza ni ndugu yenu kweli au sio?
Ndugu yetu bwana, nipo naye bwana.
Ndugu yetu.
Na baridi.
Tuko naye.
Au ta baridi kaka, haina noma bwana.
Wasikia? Hii nisikize sasa.
Mimi mnisamee kama
Nisikie wewe mwanangu.
Hamna,
nimekosea labda kutokana na nini
Hujakosea.
sisi tusamehe sisi kwa sababu sisi
mablaza. Mimi nimwaelekeze kutokana na sisi mwanangu, si wenyewe tunaishi kitaa huku, kitaa maisha yetu wenyewe ndo alivyo.
Sasa sikia. Nakuelewa.
Mimi sikufichi yani, mimi nakupanga michalali.
Sasa sikia. Imeisha, imeisha kwanza MC, upo sawa, ni tupo sawa. Mimi nataka amani iwepo mboi.
Mimi niko sawa, tumalize interview. Niko sawa, tumalize interview.
Upo sawa?
Ficha utakuja kuumia kaka.
Mboi mwanangu. Bwana tupo naye huyu hapa. Wenyewe wanaogopa hapo. Bwana muombe msamaha. Muombe msamaha. Upate. Dada, fresh lakini kuwa na amani bwana, hamna kitu bwana mwa mtu.
Mimi naelewa. Hao wote wana amani, wewe usiwaze na hao wote wana amani. Sema isipokuwa kwamba nini? Humu ndani tumefaichafua vifaa vyote, mimi wamenikombea vyote.
Awe mwanangu kabisa.
Vipya vyote wamekomba.
Sasa bwana hii bwana ilikuwa show yetu bwana na MC Balaa, Balaa MC au sio bwana? Huyu mwanangu kabisa bwana, sema leo bwana akaingia kwenye 18 zangu. Sema ndo hivyo kutokana na vitu ambavyo washaibiwa sana. Amini mtu yoyote ambaye anakuja mbele yake kwa sababu anaona kama huyu naye atakuwa ametumwa kutokana na mitikasi. Yaani kwa hapa hapo toka umehamia. Watu yani design ya hivi ambacho tumekifanya ni watu wangapi ambao washatokea labda kufanya vitu kama hivi?
Kaka wengi sana, yani hata yani wengi. Mimi nishapiga matukio kibao, tunaenda kwenye show hivyo narudi, mlango uko wazi, vitu vifaa vya studio hakuna, walipeleka.
Yaani kunakuwa hamna mtu hapa kabisa au?
Nini?
Yaani mpaka watu wanakuja na wanabeba.
Usiku kaka, usiku na najua usiku.
Kwa hiyo ukienda kwenye shop.
Alafu na hata mimi safari zangu najua watu wengi wananichora, wanajua mimi nikisafiri naweza katoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nikarudi hapa Jumatatu.
Okay. Una home studio, si ndio?
Kwa siku 4 ndio ilikuwa home studio, sasa hivi hamna kitu tena, inabidi nianze kujitafuta, watu washaiba. Yaani washaiba. Yaani mwizi anaweza kaja hapa kavaa hata suti, si unajua. Anavaa hata suti, nyinyi mnakaa hivi vyo polisi, polisi mtu anaondoka na kitu hapa. Na wakati wote mlijua polisi.
Sahihi.
Polisi, si unaelewa? Mtu anakuja hivi hivi, oh, kafanya vurugu, fanya vurugu, si unaelewa? Nimeona kuna kitu hapo, kuna ishara ambayo mnyinyi mngenusha. Oh, mimi ningeelewa.
Ungekuwa ushaelewa, nimekuelewa.
Yaani mimi ningeelewa muda sana. Alafu ningeelewa, nimeona ningekula muda, ningetulia tukaanza kufanya vitu vingine vidogo vidogo.
Nimekuelewa.
Vidogo vidogo. Ila umeona alivyokuja huyo nikana kwamba yenyewe kwanza kaja kaunta ile mimi namuweza, yani balaa mimi namuwe.
Ndio yale yale.
Na oh, mimi nikiwa nyumbani usanii mimi natia mfukoni. Yaani mimi nikiwa nyumbani usanii mimi natia mfukoni tunaumizana bali.
Nakuelewa. Nimekuelewa.
Tunaumizana tunatoana Oysterbay. Yaani mimi jela yenyewe nina chumba changu. Sema ndo hivyo.
Bwana sisi tunakushukuru mwanangu. Oa MC, hii ni show mwanangu, yani show tu kama kawaida bwana, hamna shida.
Ewa mablaza samanini. Ila mimi muona mimi nimewatetea nyinyi mngeumia. Kuna watu tu hawajasikia, mngeumia.
Oa wanangu njooni mwanangu. Bwana MC Balaa mwanangu kabisa. Ameingia kwenye 18. Sema Na sisi pia tumeingia kiukweli, kutetemeka tuko tunatetemeka. Uongo zambi. Tunasema wabongo mwache uongo. Hii ni sehemu ambapo hili swali la uongo, lakini tunataka tujue majibu ya wabongo ambao wao kila kitu wao uwaga wanajua kwenye hii ramani. Watakuwa na majibu gani? Ni uongo jamani, tunasisitiza acha uongo. Ni swali la uongo ambalo sasa linaenda kuchallenge na kutaka kujua majibu ya watu yalivyo ya uongo. Kitu hawakijui lakini watakwambia kama wanakijua.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Kitenge ameteuliwa kama mbunge wa Mtwara. Wewe kwa upande wako hiyo taarifa unaichukulia kwa uzito gani na unaona kabisa mchizi anaweza akafanya yale ambayo watu wa Mtwara walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu?
Anastahili sana sana.
Anastahili? Kweli? Watu wamesema hawezi.
Yule anastahili. Anastahili.
Kitenge wamemteua kama mbunge wa Mtwara mjini, lakini Kitenge bado unajua aliwahi kuwa katibu mwenezi wa Yanga zamani.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Watu wakawa wanajiuliza Kitenge huku mbunge na sasa hivi tena Kitenge tena kateuliwa na Simba awe kama mtu wa mawazo kwenye kabineti ile ya viongozi pale. Sasa anawezaje kufanya hizi kazi zote kwa wakati huu?
Kitenge upande mmoja atajiuzuru kwa sababu unajua uchawa wakati mwingine unasaidia wewe kutengenezea maslahi. Yaani hata kitu ambacho ulikuwa unakipinga mwanzo unageuka, huwezi ukipinga tena.
Kwa sasa hapa wewe unamshauri nini Kitenge, achane na Simba abaki na ubunge au achane na ubunge abaki na Simba?
Aba aende na ubunge kwa sababu ndio utakao mlipa. Mwisho wa yote watu wanatetea maslahi na kuna maslahi yako kwenye siasa. Hakuna sehemu yoyote ambapo kuna maslahi.
Kwa hiyo swala la Simba
Aachane nalo.
napotezea muda.
Aende kwenye siasa.
Elewa swali kisha jibu. Elewa swali.
Who are you? Who are you, mister?
What is your how you?
You know me, meaning how are you?
My friend, what is your job?
Toa sauti sasa babu.
You are this for me?
This?
You are this for me?
Yeah, you know.
What?
You know.
For this for me? Hebu ngoja.
Speak English, my friend.
Ah, you are not speaking English.
Speak English.
You are not speaking English, my friend.
Why?
For me.
Why?
For me.
Why?
My friend, do plus.
What are you talking about?
What? Anaingia mle mle. Sasa unamvamisha nini mtu?
No, if you talk Swahili, people don't understand more. So just try to speak English, because this is culture. Culture, when you culture agriculture, when transform to protect the image.
Over you.
Yes.
Over you.
Yeah.
Eh?
Yes.
Ah. Good. My friend, you are not so.
So, yes, my friend.
Eh, si ndo maana mimi nimekwambia
Just speak, German. My friend,
iko hivi. Wewe kilichokuleta hapa ni nini?
I'm here because I want to
You are not speaking English. You speak Swahili. Kilichokuleta hapa we nini?
I'm here to talk with you.
You not speak English, my friend. You are various.
What?
Kilichokuleta nini hapa? Speak Swahili. Speak Swahili. You all of you, you are Tanzania. Chukua maiki. Chukua maiki. Umma tunauelezaje? Si kila mtu alosoma. You are various, my friend.
Cool.
Chukua maiki.
Cool, my brother. Cool, my brother.
You are not cool for me.
Cool, my brother. Please, just give me 1 minute.
Various.
Give me 1 minute, please.
No, you are no. You are not speaking English, you are speaking Swahili.
Why between my interview passing around?
Give me your mic. Give me my mic.
Why you passing around between my interview?
You give me my mic. You give me my mic.
Your mic?
I am give. Okay, fine.
So which your name of right of president?
Na wewe unarudi mle mle.
Sir, I don't understand this. What do you say?
You are not speaking English for me.
Why?
You are not speaking English for me. You speak Swahili.
We're here to respond and the Breaker Toys 0974
8
9. So what is
11.
your plan?
Media yenu haiko fair.
Jua ni kali. Jua ni kali kali sana, jua linachoma kinoma. Sema sio kesi, lakini tumefanikisha kile ambacho kilitakiwa kifanikishwe kwenye Hivi Ni Kweli, japokuwa jua ni kali mtaani. Hizi show za mtaani jua ni kali, unachomwa na jua, yani kama umemwagiwa maji. Umeelewa vizuri, maji ya moto. Lakini show tumeikamilisha. Mimi nakushukuru sana kwa time yako, asante sana kwa kunicheka kwenye TV yako. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo wa mtaa, au sio bwana? Abdi Shuzi, unapata viatu vikali OG kabisa kutoka pale mjini Kariakoo, kutoka kwa Abdi Sneaker. Mcheki pale Instagram, anatumia Abdi Sneaker. Unapata viatu vya kinyamwezi kabisa, ili upoe sasa, labda usogee kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo, Abdi Shoes. Bwana Oscar Fashion kwa nguo kali za kijanja, hakikisha kwamba unamcheki Oscar Fashion pale mjini Instagram, alafu unamwambia niletee mzigo popote ulipo, anakuletea. Wanangu wa Mbeya City, Green City, Oscar Fashion yupo hapo kwa ajili yenu. Behind the camera anaitwa Baba Nahia Romi 254, au sio bwana? Bwana Romi 255. Jamani. Hili ni jua, majina marefu, sijui ite Romi Technical. Anaitwa Romi 255, anaitwa Jaco. Anko pia amesimama pale, lakini Ali kama Ali ameshinda, au sio bwana? Tukutane tena wakati mwingine. Tuko na Sister Du pale anaitwa Athmini, so hii hapa imeenda. Tukutane wakati mwingine kwenye Hivi Ni Kweli. Wesanya.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.